Tunasema faith is not foolishness, it is reasonable. Martin Luther akasema we need a scriptural religion, tunataka dini ambayo ni maandiko msingi wake. Akasema tena we need a scriptural religion, tunataka dini ambayo ni ya kiroho. Akasema tena we need a personal religion, tunataka dini ambayo mtu binafsi atahusiana moja kwa moja na Mungu bila kupitia kitu kingine, without any additive. Na mwisho akasema we need a rational religion, tunataka dini ambayo mambo yake kimantiki yanaleta maana. Sasa unapoambiwa weka kanyaga mafuta, tangu lini nguvu za Mungu zinaingilia kwenye nyayo? Una akili sawa sawa wewe? Niambie kama nguvu za Mungu zinaingiliaga kwenye nyayo. Chukua maji haya ukaoge, halafu matatizo yataisha. Uliwahi kuona wapi nguvu za Mungu zinaingilia kwenye ngozi? Bado unaoga na wengine mmeoga sana. Kesho siji, toka kabisa, ulichelewa hata kuja leo. Wewe unafikiri hapo sasa nakubembeleza mimi kama umefariki kiasi hicho, kusikia tu tumeyasema mafuta na maji kwa kuwa wewe unao nyumbani, halafu unasema kesho uji. Mbona ulichelewa kutokuja? Ulitakiwa ukae nyumbani kwako. Ala, haleluya. Niangalieni vizuri. Na ninajua nina ndugu zangu wengi wanaonifuatilia kwenye mtandao. Hebu wangapi wananifuatilia mtandaoni? Mungu awabariki sana.